Stori kubwa mitandaoni kutoka nchini Marekani. Rais wa Marekani alifanya mazungumzo kidogo na vyombo vya habari kuhusiana na ugonjwa wa corona na kuendelea kujinadi kwamba nchi hiyo inaendelea kupima watu kila siku mpaka sasa hivi inaongoza kwa kupima watu wengi zaidi. Lakini Rais Trump alilazimika kukatisha mkutano wake na waandishi wa habari baada ya kile kinachoonekana ni kukerwa na swali la mwandishi wa CBS ambaye anaitwa Weijia Jiang, ambaye alioji ni kwa nini amekuwa kama anashindana kila siku kwa kujigamba kuwa Marekani inaongoza kwa kupima corona kuliko nchi zote duniani, wakati watu wanazidi kufariki nchini humo na mpaka sasa hivi zaidi ya watu 81,000 wamepoteza maisha na watu ambao wana maambukizi ya corona wakiwa 1,300,000 na watu ambao wamepona ugonjwa hilo la corona wakiwa 200,000 tu. Mwandishi alimwambia watu wanakufa kwa corona na wewe kila siku unajisifu kwamba unaendelea kupima watu na unaongozwa kwa kupima watu kijigamba, lakini watu wengi ambao wanakufa na kila siku vifo vinaongezeka. Lakini Trump alijibu akasema watu wanakufa kwa corona kila sehemu duniani, sio Marekani tu. Swali la kipuuzi kama hilo waulize China na sio mimi. Hao ndio ilikuwa majibu ya Trump, na baada ya kumaliza kumjibu hivyo dada akaomba watu wengine wamuulize maswali, lakini maswali yalikuwa yale yale, na mwisho wa siku akailisha kikao na akasepa zake.